Umeshawahi kupigiwa simu na mtu ambaye anajifanya kwamba ni mwakilishi wa makampuni ya simu haya Airtel, Vodacom ama sehemu nyingine, lakini actually sio kweli, ila ni tapeli? Na wanakuwa wana stori nyingi sana, sijui kuna ofa wanatoa, laini yako ina shida, inatakiwa ufanye hivi, vitu kama hivyo. Mara nyingi sana hizi huwa zinanikuta katika kipindi ambacho sijajiandaa, kwa sababu ukishawahi kutapeliwa kwa namna moja ama nyingine, kwa wale ambao wamewahi kunisikiliza, kuna story niliwahi kushare, niliwahi kutapeliwa wakati fulani hivi zamani sana. Kwa hiyo nakuwa makini sana na huwa siwapi muda, lakini huwa natamani sana kwa sababu nawajua, ili niweze tu kuwachezesha na kufurahia tu na kuwakejeli. Bila shaka ushakutana na hizo clips ambapo mtu mmoja anamchezesha utapeli. Kuna mmoja maarufu sana anamtajia hela nyingi nyingi, kila akimuuliza shingapi anahama, 100,000. Una shingapi? Milioni 850. Anataja namba namba kama hii. Bila shaka hii ushakutana nayo. Sasa leo imekuwa ni bahati, kwa sababu kwa sasa hii inaita bahati. Napenda sana wanipigie halafu niwachezeshe. Sema kila nikijitahidi kuweza kuwapeleka kwa muda mrefu, wanashtukia mapema kwamba huyu jamaa tunayeongea naye anaelewa kwamba sisi ni matapeli. Lakini huyu ambaye amenipigia leo tumeendaenda kidogo, na mwishoni huwa lazima wakasirike, wakutukane na wewe umtukane vile vile. Na ndicho ambacho kimetokea. Kati na ananipigia nikawa natafuta rekoda haraka haraka, kwa hiyo imeanzia katikati. Kwa hiyo akawa ananiambia mambo hata siyaelewi. Sijui kama wewe utamuelewa anachokisema, hizi huduma ambazo kimsingi hazipo. Sikiliza tulivyoenda kama dakika 2-3 hivi, akawa ameshashtukia kwamba huyu yuko smart na siwezi nikamuingiza mkenge. Lakini ukisikiliza utaniambia wewe, it's funny huko mbele, lakini nataka unipe experience yako pia, kama umewahi kukutana na mtu kama huyu alafu ukamchezesha ukajua huyu ni tapeli alafu ukaenda naye kujifurahisha tu, au kama umeshawahi kuingizwa mkenge kweli kweli na hawa jamaa, kwa sababu inatokea wanakukuta katika siku ambayo una mawenge yako, wanakuingiza mkenge, wanachukua pesa yako kwa namna yao, wanajua jinsi ambavyo wanachezesha hawa, wanakuanzia mbali, na usipokuwa umeamka vizuri siku hiyo, basi unaweza ukashangaa unakuwa unatuma tu pesa, baadaye wakikupiga ndio unagundua kumbe umetapeliwa. So niambie kama umewahi kukutana na experience hii ya kupigiwa simu na hawa watu, na ulimwambia nini, uliongea naye vipi? Na najua mwishoni lazima alikutukana kidogo, lakini uzuri inafurahisha kwa sababu na wewe lazima umtukane pia.
Wanatumia vitambulisho vya watu binafsi, sawa.
Mm.
Kwa moja kwa moja hizi laini zitaweza kufungiwa ili tuhakiki wateja wetu ambao wamekamilisha usajili, sawa.
Mm.
Ndio maana tunawapigia simu wateja wetu ili kuwafahamisha, sawa.
Yeah.
Umenielewa kwa makini?
Na kusoma vizuri.
Na asante sana. Basi moja kwa moja vile vile kwa sasa mpya za Airtel za Super 4G za mwaka 2024 vile tutahakiki kama mteja wetu amekamilisha usajili
Mm. Okay.
au amekamilisha ama hajakamilisha kupitia hizi huduma za mwaka 2024, sawa.
Sawa.
Labda mfano huduma hizi mpya, ukinunua vocha ya shilingi 1000, sawa, unapatiwa muda wa maongezi ndani ya wiki moja, unakuwa unapiga simu bila kuweka vocha, sawa.
Mm. Mhm.
Na vile vile upande wa makato tupo vizuri, unaweza labda ukatumiwa shilingi 20,000 unakatwa shilingi 400 upande wa makato, sawa.
Mm.
Na upande wa network unaweza ukasafiri ukawa kwenye basi ukiwa mashambani, unaweza ukampigia mtu simu vizuri ukawasiliana naye vizuri bila changamoto yoyote.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Na kujiunga ni bure, hautoweka vocha wala hautoweka salio. Na vile vile ukishajiunganisha na hii huduma, tutakupatia muda wa maongezi ndani ya mwezi mmoja, utakuwa unapiga simu bila kuweka vocha, sawa?
Mhm.
Umenielewa?
Yeah.
Na asante sana. Basi ni hayo tu, tungewataarifu wateja wetu ili kuwajulisha kama wamekamilisha usajili ama tayari wengine wamekamilisha.
Mm. Okay, asante.
Wewe mwenyewe umekamilisha usajili?
Bado. Na sasa unanisaidiaje?
Hujakamilisha laini yako kaka?
Bado sijakamilisha. Kuna malipo yoyote natakiwa kutoa? Maana niko tayari.
Hapana, hapana, hakuna malipo, ila nitakusaidia kujiunga na hii huduma mpya ya Airtel ya Super 4G Satellite, sawa?
Mm. Ehe.
Utaenda kutuma maombi huduma kwa wateja 100 ili tuweze kukuunganisha na hii huduma ili wajue kama umekamilisha usajili wako, sawa?
Mm. Mm.
Umenielewa?
Ehe.
Umenielewa?
Nimekuelewa, mimi ni msomi, ni mtu mzima na akili zangu. Mbona acha kuniuliza hilo swali? Wewe niambie naelewa.
Kwa hiyo kama umesoma
Kama nimesoma wewe niambie na kuelewa maneno mengi ya nini wewe?
Labda kama umesoma maneno mengi mengi kama nini nilokuuliza mimi
Wewe ni
Ruano.
wewe unafikiri unatapeli kirahisi hivyo?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.